Rwanda imekanusha madai ya awali kwamba imegundua hifadhi yake ya kwanza ya mafuta katika eneo la Ziwa Kivu, ikisema watafiti wake wangali katika hatua ya mwanzo ya uchunguzi na pia ni mapema sana kubainisha ikiwa kuna mafuta katika eneo hilo. Francis Kamanzi, mtendaji mkuu wa bodi ya migodi, petroli na gesi ya Rwanda, awali aliambia kikao cha bunge kuwa watafiti wake wamegundua mafuta baada ya utafiti wa kina uliofanyika katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo karibu na Ziwa Kivu. Lakini baada ya muda mfupi baada ya tangazo hilo, bodi ya shirika hilo linalodhibiti shughuli za madini, mafuta na gesi ilitoa taarifa inayoonyesha kuwa ilikuwa mapema sana. Ilisema uchunguzi wa mitetemo ya pande mbili katika Ziwa Kivu ambalo linapatikana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umebainisha maeneo 13 yanayoweza kuchimbwa ili kudhibiti uwepo wa asilia ya kemikali za hidrokaboni ili kudhibitisha ikiwa kweli kuna mafuta katika eneo hilo. Shirika hilo la RMB aidha limesema kuwa Rwanda ina mpango wa kuwaalika wawekezaji ili kushiriki katika hatua zaidi za utafutaji, maendeleo na uzalishaji wa mafuta na gesi katika bonde la Ziwa Kivu, iliongeza. Kwa kuzingatia hifadhi kubwa ya mafuta iliyopatikana katika eneo la Maziwa Makuu na nchi jirani za Uganda na DRC Congo, kuna uwezekano mkubwa wa kupata hifadhi ya mafuta katika ardhi ya Rwanda. Rwanda tayari inachimba gesi ya methane kutoka Ziwa Kivu na imekuwa ikifanya majaribio na uchunguzi kwa zaidi ya mwongo mmoja. Rwanda imeendeleza majadiliano na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu mpango wa pamoja wa kutafuta na kuchimba mafuta katika bonde la Mto Kivu licha ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo. Wanajeshi wa waasi wanaosadikiwa kuungwa mkono na Rwanda wanaojulikana kama M23 wameteka maeneo mengi na shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo mashariki mwa DRC na kusababisha mgogoro wa kibinadamu. Hata hivyo, serikali ya Rwanda imekanusha madai ya kuunga kundi lolote la waasi nchini DRC ikisema kuwa mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC ni swala la ndani la nchi hiyo na wala Rwanda haihusiki kwa vyovyote vile. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.